Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kweli hafla imetulia mno na wana hamu ya kusikia kalima kutoka kwako. Kwa hiyo, kwa niaba ya Waislamu wa Shinyanga na wote waliohudhuria kutoka sehemu mbalimbali, na kuomba uzungumze na ndugu zako Waislamu ambao kwa kweli nyoyo zao kama zinaashiria hivi kukwatuka kwatuka. Kwa hiyo tafadhali mheshimiwa uzungumze.
Swali Mtume. Sallu ala Nabi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa mjumbe wa Baraza la Ulama Fadhili Sheikh Isa Uthman ambaye kwa Dar es Salaam maarufu ni Mufti London, lakini pia pale mnapomwambia kwamba yeye ndio imamu mkuu wa msikiti wa Maamur, msiendelee kukosea vile. Yeye ni naibu imamu, imamu mkuu ni mie.
Sallu ala Nabi.
Mimi imamu mkuu msikiti wa Manyema, imamu mkuu msikiti wa Maamur. Huyu kule Maamur naibu wangu ndio huyo.
Sallu ala Nabi.
Ila ule msikiti sijaswalisha Ijumaa hata siku moja, lakini swala nyingine nimeshawahi kuswalisha. Shekhe wa mkoa, mashekhe wa wilaya, lakini pia mama mlezi na kina mama wote alio nao katika meza yao kuu pale, na kina mama ambao waliokaa katika meza ndogo ndogo huko. Kwa kweli ukiona kuna tofauti, maana yake kuna tofauti. Maana tunaona watu wameanza kuchoka. Kwa hiyo hiyo ni tofauti. Mimi sitakiwi nirefushe usemi hapa, ila jambo moja siwezi kuliacha, kuwashukuruni Waislamu wa Shinyanga na bil akhasi hawa walioandaa hadhara hii, ninawashukuru sana. Lakini na ushukuru na mkoa wa Shinyanga kwa ujumla wake, kwa sababu kuna mkuu wa mkoa, kuna mkuu wa wilaya, kuna kamati za ulinzi na usalama hapa wilaya, zote hizo zimenipokea. Ndio maana niko salama na ninazungumza kwa kujidai hapa, kwa sababu niko katika amani kutokana na usimamizi wao. Hii hadhara inatofauti na hadhara nyingi zilizofanyika katika mkoa huu kwa haya yaliyojiri hapa. Sikuwa nadhania kwamba leo tutasikia sera na maisha ya Mufti Sheikh Shaabani Simba, mufti wa pili wa Tanzania, ambaye yuko katika rehema za Mwenyezi Mungu hivi sasa, na Mungu amrehemu sana.
Amin.
Niseme na nyinyi mpate kujua kwamba alipokuwa akigombea umufti, miongoni mwa watu au alioshindana nao na kutushinda, na mie nimo. Nilipata kura 4, Lakini wako wenzangu waliopata kura sifuri. Kama sikosei, Profesa mwanangu Profesa Juma Mikidadi marehemu, yeye sifuri. Profesa kwa maana ya profesa anapata sifuri. Ndio uchaguzi. Lakini mimi mnavyoniona hapa ni mwanafunzi pia wa Sheikh Khamis bin Said bin Khalfani wa Kilwa, ambaye ndiye aliyeweka madrasa sasa inajulikana kwa Ihya Ulumuddin kule Mtoni kwa Aziziani kwa Kabuma ndani pale. Yule shekhe nimekaa naye kule miaka 5 kabla sijaenda Saudi Arabia kusoma. Sheikh Hamisi yule wakijuana na Sheikh na Mufti kupitia huko Unguja, wamesoma wote. Lakini kulikuwa na kaka yangu mimi, mtoto wa baba yangu mdogo, Sheikh Muhammad Yusuf Jongo. Baba yangu mdogo alikuwa anaitwa Yusuf, wamesoma wote. Lakini pia yuko aliye hai anaitwa Sheikh Muhammad Athmani Mtunya, ambaye aliwahi kuwa katibu mkuu wa BAKWATA. Pia wamekuwa wote na marehemu Sheikh Mufti wa Tanzania Sheikh Shabani Isa Shabani Simba. Sasa wakati nikwambieni kidogo, wakati tulipokuwa tunafanya kampeni ya kuutaka huo mufti, nimefika Shinyanga kwa mara ya kwanza kwa jambo hilo hapa. Nakumbuka Sheikh Mwamsanya tulionana kwa jambo hilo katika ile kutembea mikoani na Shinyanga nilikuja hapa, na kwa ufupi nifupishe, tuliporudi Dodoma sasa kwenda kumalizia fainali, lakini kabla sijaenda Dodoma nimewapitia mashehe zangu kuambia kwamba wazee, mimi nakwenda kugombea umufti. Niliongea naye kwanza ni Sharifu Abdul Qadir Juledi, jirani yangu pale, na ni mzee wangu, na nilikuwa mimi mtu wa ndani pale. Nikamwambia, bwana, nagombea umufti, niombee dua. Sikilizeni dua aliyoniombea Sharifu. Akaisoma dua kwa lugha ya Kiarabu, lakini ina maana kwamba ikiwa Waislamu watafaidika na huyu na Mungu unaona kwamba huyu naye anafaa kuwa mufti, na kama unaona hafai, mwache kama alivyo. Hiyo ndio dua ya Sharif Said Abdul Qadir Juledi kwangu. Kusema kweli, nilimtizama vibaya. Mimi nilikuwa nataka dua direct, yeye kaniombea dua indirect, ghair mubashir. Sikuielewa. Ukweli lazima niseme, nilikuwa sikumuelewa siku hiyo mzee. Natoka pale napanda basi na kwenda Mtoni anakoishi shekhe wangu Sheikh Hamisi bin Said bin Khalfan. Namwambia shekhe, mimi nataka kwenda Dodoma na nishachukua fomu na kila kitu, nishajaza, nishamaliza, na mdhamini wangu marehemu Sheikh Abud Maalim ambaye ndiye aliyesimamia kujenga ule msikiti wa Manyema. Nakwenda kule kutana na shekhe, naambia bwana shekhe, nimekuja mimi nimeingia katika kinyang'anyiro na sasa karibu nitakwenda Dodoma, nataka dua yako. Maneno kwa herufi zile zile alizosoma Said Abdul Qadir ndizo hizo hizo alizosoma shekhe wangu Sheikh Hamisi. Hapo alinichanganya kweli kweli. Wakati ule hizi Mkononi hazijaingia. Nikashangaa wamewasilianaje? Labda wamewasiliana na simu za mezani. Lakini nikachunguza kwa haraka haraka, nikaona hapakuwa na mawasiliano isipokuwa qulubu larifina laha uyunu. Mtamalizia wenyewe nyinyi watu wa tasawuf, tara ma la yarahu nadhiruna. Kusema kweli nimechanganyikiwa, lakini jioni ikaanza kunijia akili, nikasema haiwezekani wazee hawa ninavyowajua wananipenda alafu waniombee dua mbaya, haiwezekani. Yaliponijia mawazo haya, ndipo ni nafsi yangu ikatulia kwamba hawa wameniombea dua nzuri, lakini mimi sikuielewa tu. Basi tulipofika huko ndo nimeanguka kura nne, ndo nimeanguka hivyo na mshindi wetu ni Sheikh Issa Shaabani Simba. Lakini tumerudi Dar, tulirudi Dar, yeye ndiye mufti. Baada ya muda akaanza kuchagua baraza lake la ulama. Naona liliteuliwa baraza la ulama, na mie nimo, naona na mie mjumbe mara ya kwanza nakuwa mjumbe wa baraza la ulama BAKWATA Taifa. Haya, punde si punde hija imewadia, mufti anakwenda kuwapeleka mahujaji hija, lazima aongoze yeye. Hapa anamwacha nani? Akasema, Jongo, na kuachia ofisi, wewe ndio kaimu mufti. Na kuwa kaimu mufti kwa mara ya kwanza. Ule mufti ulionikosa kwenye kura nimeupata kama kumsukuma mlevi, yaani nimeupata katika staili ya Aziz Ki, maanake alipiga pasi na mimi nimefunga tayari. Lakini nikwambieni, hata mufti huyu tuliye naye alipopata umufti kenda hija, mimi ndio kaimu wake wa kwanza. Kwa hiyo yule mufti sasa tena kugombea sina haja, kwa sababu siwezi kugombea kitu ambacho tayari mimi nishakipata, itakuwa tahsilul hasil, sina haja. Labda Watanzania wakati huo ikitokea lolote na mimi niko hai, Watanzania wote wakasema bana wewe Jongo hakuna, lakini mimi tena kugombea mimi mwenyewe inatosha, kwa sababu kwanza na umri nao unaanza kwenda, alafu hii kazi yenyewe ya mufti navyoiona ngumu. Jamani, wapeni pole, hii kazi ngumu kweli, kwa sababu tuko karibu na hawa mamufti tunaiona ngumu kweli kweli. Kwa hiyo kwa wale ambao pengine watatamani tamani na wao mufti wajue hii kazi ngumu, sio mchezo. Rahisi ni hii hii kuja unamwakilisha, hii rahisi. Ukiwa na matatizo wewe unaondoka nayo unampelekea yeye, wewe una ukija huko mikoani wakati kama kuna matatizo chukua na mpelekee wewe huyo, unaendelea na shughuli zako. Unaona? Ngoma iko pale Manyema, pale ndio nipo. Wameniweka kwa Manyema miaka mingi sasa, miaka 36. Basi inshallah pale tena fie pale pale, lakini kugombea tena haiwezekani. Sasa hili lililofanywa hapa, ameenziwa Sheikh Issa Shaaban Simba, mufti wa pili, kwa namna anavyostahili kuenziwa. Nikupongezeni sana nyinyi mliyefikiria jambo hili, na sana sana Sheikh Kibonge. Msafiri mkubwa bonge bonge la mtu, yaani msimwone mdogo, kwa sababu mimi mwenyewe huko nilipokuwa naambiwa, nilikuwa nasema huyu mtu bonge kweli kweli, tafuta vitu hivi vidogo vidogo. Sheikh Umefanikiwa, Mungu akuzidishie kheri na salama, kuwa na wanafunzi ambao wana harakati za aina hii ambayo wanahuisha dini ya Kiislamu, na wewe mwenyewe upo maana una wanafunzi wako na wajukuu wako. Hii ni kheri kubwa sana. Mwenyezi Mungu akuzidishie kheri na umebarikiwa, inaonyesha na sisi Mungu atubariki, atupe baraka kama baraka zako, kuwa na wanafunzi wa aina hii wanafanya kazi. Kusema kweli, Uislamu umeimarika huku kutokana na juhudi za mashehe hawa. Kwa risala, kwa historia tuliyosomewa kupitia kwenye kitabu, na Sheikh Isa amefanya kazi kubwa sana, hatukuijua sana hii, licha ya kuwa na mimi nimeshiriki katika kumsaidia kuanzisha mahakama ya kadhi Tanzania, na mimi nimeteuliwa na yeye kuwa kadhi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa mara ya kwanza. Alafu tena katiba yetu ya BAKWATA ilivyosema kwamba mtu asikae na vyeo viwili kwa mpigo. Mimi siku hiyo hiyo nasema, siku hiyo nilijitoa. Mufti akaniambia subiri, mbona haraka? Nilijitoa toka Dodoma. Baadaye tena ndio akakubali niachie ile kazi baada ya kuifanya miaka 10. Mimi sasa hivi ni mjumbe wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa, imamu mkuu wa msikiti wa Manyema, na nimebakia kwa ni mnyama basi inatosha, hawakunielewa watu. Kwa hiyo Mungu amrehemu sana Sheikh Issa Shaaban Simba na awarehemuni na nyinyi ambao mnaye mwenzi kwa kiasi hichi. Lakini hii kuwa mmekumbuka kwamba ameacha mjane ambaye ameshiriki kufanya kazi nzuri na mumewe, licha ya kuwa yeye mwenyewe ni mwanafunzi wa mumewe, lakini hizi sifa mlizozitaja hamkumpamba machoni, ni sifa ambazo anazo kweli, kwa sababu hata neno alilolitoa hapa mwisho inaonyesha kwamba ana maono makubwa. Kumbe sisi tulikuwa hatukumjua, na leo alhamdulillah Mungu akatubahatisha akatupa bahati, tumemjua vizuri mama kwamba ana maono na alikuwa kweli anafaa kuwa ni mke wa Mufti, yani anafanana fanana na Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha, ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema khudhu nisfa dinikum min hadhihi alhumaira. Idhan mimi kwa muda, kwa sababu muda umeshakwenda sana, niseme tu kwamba maulidi yamesomeka sana kwa jambo hili mlilofanya hapa leo. Maulidi yote yamechukuliwa na hichi kitendo mlichokifanya kwa ujumla wake, na mimi na sisi tunawashukuruni sana na tunawaombeeni dua, mimi na mwenzangu Sheikh Isa Othman, kwamba muendelee na tukiwa hai na salama na afya ikawa si mgogoro sana, basi tutaendelea kuja kushirikiana nanyi wakati mtapotuambia njoni, tutakuja walau habwa, na hata kwa kutambaa tutakuja inshallah, kwa sababu hatuwezi tukaacha mambo mema, kushiriki katika mambo mema kama haya. Tena unashiriki jambo jema pamoja na watu wema. Kwa hiyo ukishiriki jambo wema na watu wema inakuwa raha zaidi. Sasa sisi tutakuwa tunakuja na salamu za Mheshimiwa Mufti zitafika kwa ufasaha mkubwa zaidi, kwa sababu bwana ni nani huyu hapa ni Haruna, mie Musa, huyu ana fasaha zaidi, huwa afsahu minni lisana, atafikisha vizuri sana salamu zenu zote kwa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakari Mbwana. Kwa hiyo naamini mimi nitangulize kusema kwamba Mufti anasema hivi, asanteni sana kwa ngamia na asanteni sana kwa tuzo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mnasoma kasida Raudha, Raudha mpo? Haya, kasida.
Madrasa Raudha, baada ya Madrasa Raudha kasida, maana mnaona nyinyi ratiba zetu zilivyoenda, mtatuia radhi. Kwa hiyo baada ya kasida Madrasa Raudha tunasoma dua ya kufunga. Baada ya dua ya kufunga tafikishe maji kwa mlengamia. Sallallahu ala Muhammad. Haya, ziende maji.